Bana, kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa mtu mzima anamzungumzia Mbosso Khan Mushedede, ameweka wazi bana kuweza kupona ugonjwa wake wa moyo ambao ulikuwa ukimsumbua kwa muda mrefu zaidi, ambapo kuna mengi zaidi ambayo yaliweza kuzungumzwa, lakini Mbosso kwa muda mrefu sana kuna interview mbalimbali ambazo alishawahi kufanyiwa akakiri kwamba yeye ana tatizo la moyo, lakini rasmi sasa hivi Mbosso bana ameweza kuweka wazi kabisa kwamba yeye kwa tatizo la moyo ameweza kuondokana nalo kabisa, na kama unavyoona hizo posti mbalimbali akiwa hospitalini, lakini alikuwa kama hiyo posti ya kwanza kabisa ambayo umeiona hapo, alikuwa anasalimiana na daktari na kumshukuru kabisa daktari ambaye aliweza kumpambania mpaka sasa hivi kuwa huru, na amepewa takriban kama wiki moja tu hivi ya kuweza kupata mapumziko, alafu then siku nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea atakuwa anaendelea kupata matibabu ya kawaida, lakini kuendelea pia na shughuli zake mbalimbali. Hizi ni habari njema kwa watu wengi zaidi ambao wameweza kufurahia habari hizi, ikiwemo pia binafsi mimi hapa, lakini pia imetoa pia matumaini kwa wale watu ambao wana matatizo pia kama ya Mbosso ambayo pengine walihisi hawatapona, lakini kupitia Mbosso amekuwa mfano mkubwa na mzuri zaidi kuweza kupona. Kwa Mbosso alisema au ameandika kwenye Instagram yake akasema, siku ya juzi kuja jana ilikuwa na masaa 12 hadi kutimia masaa 24 yenye hofu kubwa kwangu, ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na kwa mashabiki zangu wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutoka nchini Misri, yani Egypt, sambamba na madaktari bingwa kutoka hapa nyumbani hapa hapa Tanzania ndani ya lisaa limoja tu, na kila kitu kikakamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa. Ugonjwa wa moyo ulikuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Hivyo ndivyo Mbosso Khan ameweza kuandika bana kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeleta hopeness kubwa zaidi na matumaini makubwa zaidi ya kuweza kuashiria kwamba kumbe ili jambo linawezekana. Lakini ameweza kusalimiwa na watu wengi zaidi. Mmoja pia kati ya watu ambao waweza kufika kumsalimia na kumsomea dua alikuwepo pia Haji Sunday Manara, semaji pia alikuwepo pale Manara kuweza kumsomea dua pia, lakini kumjulia hali. Lakini hatujamuona bana Diamond kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, lakini ashukuriwe Mungu pia sasa hivi yuko mzima na ni wa afya na anaendelea pia na matibabu yake, lakini pia anaendelea pia na afya yake ambayo kila siku inazidi kuimarika. Tulikuwa tunakufahamisha taarifa na habari mbalimbali kuanzia alipolazwa mpaka leo hii ambapo ameruhusiwa, ameenda nyumbani kuendelea pia na kukaa na familia yake na kufanya mambo yake mengine. Lakini pia amewashukuru pia mashabiki zake wote ambao walikuwa wanamsupport kwa kipindi chote na muda wote huo. Sisi tukushukuru pia na tutakufahamisha pia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea. Kama una tatizo pia au unaga tabia kucheki afya yako, cheki afya yako kwa sababu kila tatizo pia linatibika. Bana, usisahau bana kusubscribe pia channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati huo Mondi yeye anaendelea kula bata na kuendelea pia na maisha yake ya kila siku.